Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, tunaendelea na darasa yetu ya pili ambayo tunazungumzia hatari ya zinaa na tunazungumzia madhara ya zinaa katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, tutambue kwamba yule binti ambaye anaziniwa na mzinifu yule ana familia, anaye baba, anaye kaka, anaye dada, anaye shangazi. Laiti kwamba wangelisikia binti yao anaziniwa, basi wasingependa na hawapendi binti yao kuziniwa. Hali kadhalika kwa yule mzinifu anayezini, basi na yeye hapendi kusikia kwamba familia yake ikiwemo dada zake wakiziniwa. Hivyo basi ina athari kubwa katika jamii. Vile vile tukuzingatie ndugu zangu watazamaji, Imamu Shafi wasema azina dain, zinaa ni deni, in aqradtahu, ukilikopa hilo deni, kana alwafau min ahli baitik, basi malipo yake yatakuwa ni miongoni mwa watu wa nyumba yako. Vile vile anaendelea kusema azanu yuzna walau bijidari, mzinifu huziniwa hata walau kwa ukuta wake. Kwa hiyo wewe unayezini, ukija ukafanyiwa kitendo hiko kwa ahli zako, dada zako, basi usije ukakasirika, kwa sababu adayanu la yamutu adhambu la yansah kama tadinu tudani, kama walivyowafanyia watoto wenzako, basi na wewe ndugu zako watafanyiwa. Vile vile ikhwan, tuzingatie baba mwenye mtoto ambaye anaziniwa ametoa gharama nyingi kumsomesha mtoto wake, amempeleka skuli kwa gharama, amempeleka madrasa kwa gharama, lakini mwisho wa siku anaziniwa ule mtoto na kupata mimba za utotoni, basi anakuwa ameathirika na kukosa masomo, na yule mtoto alikuwa ni tegemeo miongoni mwa mategemeo ya yule mzee, basi inaathiri kisaikolojia kwa yule mzee, pia itamuathiri yule mtoto kwa sababu amepata mimba za utotoni. Kwa hiyo ikhwani, zinaa ni hatari, zinaa ni hatari, tuikemee kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha ili tupate kuepukana na uchafu huu. Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, sasa biidhnihi Rahman tuangalie katika sehemu ya tatu ni madhara gani mtu anayapata katika afya yake akishiriki tendo hili la haramu la zinaa. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, mkono kwa mkono hadi peponi. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.